Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alhaji Abdallah Bulembo kama ifuatavyo. Swala la sukari tumelitafutia ufumbuzi tukiwa tunalenga kwanza upatikanaji wa bidhaa yenyewe huwe wa kutosha na kila mwenye mahitaji ya matumizi aweze kuipata sukari kwa urahisi na kwa ukaribu, ikiwemo na Waislamu ambao wataanza mfungo wa Ramadhani siku chache zijazo. Tunajua kila mwaka tunakuwa na upungufu wa sukari. Utaratibu tunaotumia ni kutoa vibali vya kuingiza sukari ile ambayo tunaita gap sugar, ili kuweza kufanya soko la sukari kuendelea kuwepo. Na kwa kufanya hilo, tunapoagiza sukari ya nje inasaidia pia hata kupunguza bei ya sukari ya ndani. Kwa hiyo vibali tumeshaviagiza na tayari sukari imeshaanza kuingia, na bodi ya sukari kupitia Wizara ya Kilimo inaendelea kufuatilia mwenendo wa uingiaji wa sukari nchini ili sukari iweze kusambazwa mpaka kwenye ngazi za vijiji na huduma hii iweze kupatikana maeneo yote. Kwa hiyo nataka niwaondolee mashaka wa Tanzania na hasa Waislamu kama ambavyo Mheshimiwa Bulembo amesema kwamba sukari itapatikana katika kipindi chote cha Ramadhani na maeneo yote ambayo yanahitaji sukari kupitia vibali ambavyo tumevitoa, na tutaendelea kufuatilia pia na mwenendo wa bei ili watu wasiweze kupandisha bei ya sukari kwa makusudi tu, kwa sababu watu wanajua mahitaji ya sukari yatakuwa makubwa kwa kufunga Ramadhani. Sasa na hili pia nalo tutafanyia ufuatiliaji kwenye maduka, kwa sababu tumeweka utaratibu kusiwe na mtu yoyote anayeweza kupandisha bidhaa ya aina yoyote ile wakati wa Ramadhani. Kwa kufanya hivyo atakuwa na waadhibu Waislamu wanaofunga Ramadhani kwa sababu tu mahitaji yanakuwa makubwa. Kwa hiyo serikali inataka kuhakikishia kwamba utaratibu upo na tutaendelea kusimamia kikamilifu.